Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Mama Dangote boss. Mama Dangote bana, leo naona ana vitu vingi sana ameamua kushare na sisi. Naona hapa Uncle Shamte pia amekuja akacomment kwa mke wake na mke wake akamjibu, na Uncle Shamte hapa amekuja kuongelea lile swala la kufukuzwa kwa Diamond Platnumz. Unajua hii wameamua wenyewe kutembea kama vile na kiki hii kwamba watu wanaodai tumefukuzwa ni umenifukuza, okay, acha mimi nitembee na upepo huu niendelee kuwa support na wape moyo waamini kweli mimi nimefukuzwa na sipo tena kwa Mama Dangote. Mama Dangote bana akaanza kuposti picha moja safi kabisa akiwa ndani, akiwa hapo kama mama anaonekana bado kama vile kijana, lakini umri umeenda sana sasa hivi, umri umeenda, lakini jinsi tu maisha anayoishi anajikuta anaonekana kijana. Mpaka kina Esma Siba anakuwa na juzi jana kuna picha moja amepiga, alikuwa Esma, yaani walikuwa familia Esma, Romy Jons, Diamond pamoja na mamao. Waweza kama mbona Esma anazeeka sana na anamwacha mama vile, unajua zile. Kwa hiyo mama sasa hivi naona pesa ipo, anaishi maisha anayotaka yeye, alafu unajikuta hata yani ile flat unajikuta hata kuzeeka uzeeke haraka. Ndio hiyo mama ana enjoy. Mama akaposti picha hiyo, picha moja safi kabisa akiwa amependeza zake nini, na hakuweka caption yoyote, ameweka tu emoji ya love na kuja akapita zake hivi. Uncle Shamte alikuwa ndo mtu wa kwanza kuja kucomment hapa na kusema kwamba wanasema kwamba wakufukuza watu wasiojiongeza, wewe ndio mzee wa kufukuza watu wasiojiongeza, kwa sababu ile kauli iliyotolewa na Mwijaku ilikuwa inasema kwamba Uncle Shamte amefukuza kwa sababu yeye hajiongezi wala hafanyi kazi. Sasa Uncle Shamte anakuja kusema kwamba wewe ndio mzee wa kufukuza watu wasiojiongeza. Mama Dangote akamjibu na kusema kwamba ndio mimi ndiye wa kufukuza watu wasiojiongeza, afu akapita zake hivi. Sasa kwamba huyu akasema kwamba Uncle Shamte, toba, mambo ni moto. Hivi ni kweli umeshafukuzwa? Na jamani, hawa watu wanataniana tu jamani, hawezi akafukuzana kwa sababu Mama Dangote umri umeshaenda, Uncle Shamte umri umeenda. Sasa wakifukuzana inakuwaje? Kwanza wamevumiliana toka kitambo kule, Diamond hata hajawa na pesa kiasi kama alizonazo sasa hivi. Diamond amemvumilia mzee yule, afu leo hii kweli kapata pesa na jina kubwa zaidi, ndo aje amfukuze. Hiyo ni kitu ambacho hakitakuja kutokea. Inawezekana lakini wakaachana, lakini kwa hizi tetesi ambazo wanaziongea sasa hivi, eti sababu kubwa ambayo imesababisha mpaka wanataka kumfukuza ni chakula. Hiyo ni sababu ndogo sana. Kama ni kwa kufukuzwa, angefukuzwa kipindi hiko bado miaka 2015 huko nyuma ndo angemfukuza, kwa sababu kidogo maisha alionao Diamond mwaka 2015 na sasa hivi ni tofauti kabisa. Zamani alikuwa na pesa lakini hazikuwa nyingi kama alizonazo sasa hivi. Kwa hiyo kama ni kumfukuza angemfukuza kipindi hiko na sio sasa hivi. Huyu anasema kwamba lakini anko upo poa sana, pisi sana, kilo safi, yani unaga mavyeo, kujinadi, kujinini, dingi, umetisha sana ati chari yangu. Unasema kwamba kwani baba umeshatimuliwa? Mbona mimi sielewi? Unasema Mama Dangote, hehe, upo sawa sawa kabisa, maisha hubadilika pia, inapaswa na yeye akahudumie, sio kila kitu Diamond my brother. Kwa hiyo hapa huyu anaitwa MC Msira anaamini kwamba kweli Uncle Shamte hapatikani tena pale kwenye familia ya Dangote. Ndio maana anasema kwamba upo sawa kabisa, maisha hubadilika pia, inapaswa na yeye akahudumie, sio kila kitu Diamond my brother tu, na yeye atafute pakufia. Sasa kwamba Uncle Shamte, au ni nyimbo au movie mwataka kutoa, maana nyie Wasafi huwa mweleweki, mnaweza kuwa mnatafuta kiki ili mwisho wa siku mtoe kitu chenu. Aha, waga hamnaga dogo nyie watu wa Wasafi, na waheshimu sana na wakubali pia. Huyu anasema kwamba kamanda siku hizi umetulia jo, changamsha Insta basi. Wanasema kwamba Mom King, wanasema kwamba waongo hawa hawajaachana, wanatuzuga tu. Wanasema kwamba bosi ya mboka, Mama Dangote boss kama bosi. Wanasema chi, umependeza sana kipenzi Mama Dangote. Ni kama kijana. Yuko vizuri sana. Mama Dangote sasa hivi anaonekana kama vile umri wa miaka 38 hivi 40 hivi, unajua zile sababu ya pesa, lakini kabla hajapata maisha hayo alionao sasa hivi, huenda ndio maana kuna picha zake zile za zamani ukimwangalia Mama Dangote na sasa hivi, wanasema kwamba mtu akipata pesa anatoka kwenye uzee anaingia kwenye ujana. Kipindi kile Mama Dangote ana pesa, ukimwangalia na sasa hivi unaona kabisa alikuwa ni kama vile ndio alikuwa anazeeka sasa, yani kipindi hicho wakati umri ulikuwa mdogo. Kwa hiyo pesa ni sabuni ya roho, watu wanavyosema kwamba ukipata pesa unakuwa kijana zaidi. Wanasema kwamba Mama Dangote we ni moto. Wanasema kwamba Anasema kwamba mbona siku hizi au mposti Uncle Shamte, au ni kweli mmeachana? Anasema kwamba mama wa taifa, Mama Lion, Mama Nije DM. Anasema kwa hiyo Mama Shamte atalala wapi kama umemfukuza? Lakini mbona unafanya hivyo jamani, sio vizuri, imetoka mbali. Kwa hiyo watu bado wanaishi na kauli ya kwamba Mama Dangote kamfukuza. Unasema kwamba kwa hiyo Mama Shamte, okay, nimerudia. Unasema kwamba Jumatano ya mwisho ya mwezi wa Kiarabu sikupita japo kwa kuwasia Mtume Muhammad. Okay, matangazo hapo naambia kwamba Jumatano ya mwisho ya siku ya jana kwa mwezi wa Kiarabu. Unasema kwamba natafuta kazi ya saluni, najua kusuka. Okay, utapata. Unasema kwamba vipi Uncle Shamte, naona upo peke yako mama, au zinazosemwa zipo? Semwalo labda lipo kweli. Unasema kwamba Mama Dangote nakupenda sana. Ninapotazama nakumbuka mbali sana hadi natamani mamangu anyanyuke kwenye kaburi. Nakupenda sana, nafurahi kila wakati unapotabasamu. Mungu azidi kukuweka kwa ajili yangu na wengine. Mamangu nilikupenda sana, lakini Mungu akupenda zaidi. Rest in peace my mama. Mama Dangote, Mama Dangote yangu kwako dua, Mungu akuepushe na husda za waja. More life more money mama. Huyu anaitwa Rahima Nifa Platnumz anasema kwamba nakupenda sana mama. Ninapokutazama nakumbuka mbali sana hadi natamani mamangu anyanyuke kwenye kaburi. Nakupenda sana. Nafurahi kila wakati unapotabasamu. Mungu azidi kukuweka kwa ajili yangu na wengine. Mamangu, nilikupenda sana lakini Mungu kakupenda zaidi. Rest in peace my mom. Mama Dangote, Mungu akuweke zaidi na kuepusha na dua za watu wenye na roho mbaya za watu wenye husda wajarana. Huyu anasema kwamba Mama Dangote tunakupenda sana, mama wa mfano, mama wa kuigwa. Mama Dangote, hizo ni dua kama dua kama dua kama dua. Unasema kwamba Bi Mdhungu, anasema kwamba bosi ya mboka, Mama Dangote bosi. Huyo ndio der bosi, bosi mwenyewe Mama Dangote mwenye pesa zake. Naambiwa Mama Dangote ana pesa, yani ukiwa na shida, mtoto ukienda pale unalialia njaa anakuvunjia fungu, yuko vizuri sana. Huyu anasema kwamba mama nakupenda, umependeza sana Mama Dangote. Anasema kwamba shemeji yetu wa taifa wa Ruguru tunavimba Mama Dangote, mama yangu na kuonya na kuona mpya kabisa. Thanks God. Asante kwa kila kitu na Mungu akulinde Mama Dangote, tunakupenda sana. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hivi Mama Dangote hapo kama jikoni kwangu hivi, hapo uliposimama kama jikoni kwangu hivi panafanania sana. Wewe sijui na maoni gani, wewe comment na mimi tapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Kama ndo mara ya kwanza kutembea chaneli hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.